Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, hata watu wa Ifumbo Itete, ulimwaga damu yako kwa ajili yao, ulimwaga damu yako kwa ajili yao. Ndivyo tunavyoiachilia hiyo damu yako kwenye mbingu za mahali hapa. Baba, tunakualika, tunashusha nguvu zako, tunaiachilia damu yako Yesu, damu ya msalaba, damu ya Kalvari, damu ya tambiko, damu ya rehema, damu ya wokovu, damu yenye neema, damu inayoponya, damu inayoleta mabadiliko, damu inayohuisha, damu inayosaidia, damu inayoweza kupambana na ambavyo mwanadamu hawezi kupambana navyo, damu inayoweza kupita mahali sisi hatuwezi kupita, damu inayoweza kufungua vile mwanadamu anashindwa kuvifungua. Baba, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu ya tambiko, damu ya Yesu inayonena mema, ikanena mema kwenye huu mkutano. Damu ya Yesu yenye neema ishuke ikamhudumia yule mama, ishuke ikamhudumia yule baba, ishuke ikamhudumia yule kijana, yule binti na yule mtoto. Asiwepo atakayepitwa, hata wale wanaoisikia hii sauti wakiwa nyumbani, hata kama wanaloga, damu yako ikakutane nao, sauti yako ikapenye kule waliko, huko maofisini, huko waliko, damu ya Yesu ipite kwa waganga wa kienyeji, kwa na washirikina. Asante Roho Mtakatifu, maana ni mwema. Watu wote tuseme amen.
Makutano, haleluya. Makutano, haleluya. Wanaume kwa wanawake, haleluya. Watu wa Itete, haleluya. Watu wa Ifumbo, haleluya. Tusalimiane hewani namna hii. Inua mkono wako mmoja juu, tusalimiane hewani. Kama una amani, mchapie Yesu makofi mazuri. Mbingu zisikie kelele za makofi yako. Asisikie mchungaji wako, mbingu ndizo zisikie kelele zako. Haleluya. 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 Usiyeitika nikisema haleluya, wewe ni mchawi. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Kwanza nimshukuru Yesu aliyenipa kibali na neema ya kusimama mbele yenu. Maana neno linasema mtaipandia madhabahu kwa kibali. Nami ninajua ni Yesu ametoa kibali. Pia nishukuru viongozi wangu wa hii huduma, akiwemo kaka yangu mwenyekiti Benson Sikazwe, Mungu akubariki. Akiwepo katibu Emmanuel Kibona, Mungu akubariki. Akiwepo mratibu Gradi, Mungu akubariki dadangu, na kupenda bure bila gharama. Pia namshukuru mchungaji mwenyeji wa mahali hapa kwa ajili ya kutupa kibali na nafasi ya kuja kufanyia mkutano mahali hapa. Na wanaitete wote wote tunawashukuru kutupokea, maana tunaona tunanenepa huko bado hatujaondoka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Amen. Majina yangu ninaitwa Sellah Mwakabuta, ni Mnyakyusa niliyependelewa na damu ya Yesu kuokolewa. Hivyo ninamshukuru Mungu Mnyakyusa kuja Itete kulitangaza jina la huyu Yesu. Ameni. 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 Wakina mama tusalimiane hewani. Tunaweza bila kuwezeshwa, simama kwenye imani. Naomba tuingie kwenye neno. Uliye na Biblia utafungua kitabu cha Yona sura ya 3. Kitabu cha Yona sura ya 3. Kitabu cha Yona sura ya 3. Kuna mistari 10 na ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie tumalize yote 10. Amen. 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 Usiye na Biblia inua kichwa chako tuwe tunaangaliana. Mahali hapo neno limetunzwa hivi. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili.
Sema, ondoka uende Ninawi. Kabla sijaendelea, ninaomba kwa kibali chenu, badala ya kusema Ninawi niseme Itete. Mnanikubalia? Mnanikubalia? Basi ninarudia. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Itete Ifumbo, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, mkubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi, basi watu wa Itete Ifumbo wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji ule wa Ninawi, ule wa Itete Ifumbo, kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu usionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, na wakageuka, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda. Jamani, haleluya. Naomba niombe. Yesu rafiki yangu, nami rafiki yako, nimeenda mbele za watu. Roho Mtakatifu mdhamini wangu, ninaomba unidhamini. Mbingu zikamate hili anga katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Kila mahali.
Haleluya. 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 Watu wa Itete, haleluya. Watu wa Ifumbo, haleluya. Ninaona kama mmepoa vile, mmekong'otwa au? Naona kama mmepoa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hizi ni habari tulizozisoma kwenye kitabu cha Yona. Unajua Mungu anapoona mwanadamu anateseka, moyo wake unaangamia.
Ndicho alichoamuru. Jumatatu ndicho alichoamuru. Jumanne ndicho alichoamuru. Jumatano ndicho alichoamuru. Alhamisi ndicho alichoamuru. Hata leo Ijumaa nitasema kile alichokiamuru tukiseme. Jamani, haleluya. Makutano, haleluya. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Tusalimiane hewani namna hii. Yona, Biblia yangu mahali tuliposoma inasema Yona akaanza safari ya siku 3. Anasema ule mji ulikuwa ni mkubwa kama ulivyo mkubwa huu mji wa Itete, kama ulivyo mkubwa huu mji wa Ifumbo. Maana hata wewe unajua ukienda huku ni fumbo, ukienda huku ni fumbo, ukienda huku ni fumbo, ukienda huku ni fumbo. Ndivyo ilivyokuwa mji wa Ninawi. Bwana akamwambia nenda Yona ukasema nitakachokutuma, maana nimeona watu wale mioyo yao imeghadhabika, mioyo yao imeharibika, wengine wameumizwa bila sababu, wengine wamechinjwa bila sababu, wengine wanatembea kama wako hai wamekufa, wengine wapo makanisani lakini wamekufa. Akasema nenda Yona. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Akasema nenda Yona. Alijua kuna watu wanatembea wamekufa, kuna watu naona wanatembea mioyo yao inainama, wanashindwa jinsi ya kusema. Wamesema kwa wanadamu, wanadamu wamewatangaza siri zao. Wamesema kwa wachungaji, wachungaji wamewatangaza siri zao. Wamesema kwa viongozi, viongozi hawana msaada. Yesu akasema Yona, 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 nenda kwenye mji wa Itete ukaseme habari zangu. Hey! Biblia inasema akaanza kutembea, akaenda Yona. Alipofika kwenye mji wa Itete, Yona alipoanza kupiga kelele, masikio ya wana wa Itete yakasikia, mioyo ya wana wa Itete ikasikia, habari za huyu Yesu ikasikia. Biblia yangu inasema hawa watu waliposikia Yona anapotoa taarifa ya kwamba ndani ya siku 40 huu mji utaangamia, wale watu wakainama, wakaogopa kuangamia. Wale watu wakainama, wakasarenda kwa Yesu. Wale watu wakainama, wakajua amekuja mzee wa siku. Wale watu wakainama, mioyo yao ikasema hakika huyu ni Bwana amekuja kutupa ukombozi. Jamani, haleluya! Nitakushangaa mtu wa Ifumbo, nitakushangaa mtu wa Itete. Kutoka Jumapili tuko mahali hapa, tumeacha vitanda vyetu vizuri kama vya kwenu, tumeacha nyumba zetu nzuri kama za kwenu, tumeacha waume zetu wazuri kama wa kwenu, tumeacha watoto wazuri kama wa kwenu, tumeacha ofisi kama za kwenu, alafu tumefika hapa Jumamosi, Jumapili tumeanza na Jumapili tunaondoka, alafu bado unashangaa, bado usemi sitaki kuangamia, bado unashangaa, unang'ang'ania dhambi. Nitakushangaa sana mtu wa Itete, nitakushangaa sana, nitakushangaa. Mungu ameleta neno malangoni kwako, Mungu ameleta injili malangoni kwako. Amekuona mateso ulionayo, ameiona dhambi iliyopo Itete, ameona maasi yaliyopo Itete. Unapotembea wewe huwezi ukaona, kwa sababu unapotembea unaona kama kifo ni cha wengine. Inawezekana kwenye akili zako unasema kwa sababu wewe umeumbika, Mungu amekupa umbo la namba 8, huwezi kufa. Sikia, hata kwenye mji wa Ninawi walikuwepo wenye viburi kama wewe, hata kwenye mji wa Ninawi walitenda dhambi kama wewe, hata kwenye mji wa Ninawi walikuwepo waasi kama wewe, lakini wenzio, Biblia inasema wakalikubali na kulisikia neno la Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kuna mwingine kutoka tumeanza, niseme nisiseme? Kuna mwingine muda wote tulioanza sema ehe, kazi yake ni kushangaa.
Naam. Aha.
Amekuja mtumishi kutoka Jumapili anashangaa. Amekuja aliyesimama Jumatatu anashangaa. Amekuja wa Jumanne anashangaa. Anakuja wa Jumatano akashangaa. Akaja wa Alhamisi akashangaa. Amekuja wa Ijumaa leo anashangaa. Yaani ndo anamshangaa kwa sababu hata kiganja chake hajai. Kwa anabaki tu anashangaa. Unamuuliza umeokoka? Anasema siku ya Jumatatu aliyefungua mkutano Nazareti. Tumemleta Yesu ambaye hachagui umri wa mtu, ambaye hachagui jinsi mtu alivyo, ambaye hachagui kisomo, ambaye hachagui umri, ndiye tuliyemleta. Tungeleta habari za madhehebu tusingeweza kufika mahali hapa. Wewe kama unajivunia Umoraviani, Umoraviani kuna wachawi. Sijakosea kusema. Wewe kama unasema, tunasema okoka, unasema mimi nasali. Wewe okoka, mimi ni Moraviani. Wewe okoka, mimi ni Mkeketi. Sikia, dini haina popote pa kukupeleka. Umoraviani ulionao kuna michanganyo. KKT unayosali kuna michanganyo. Sabato unayosali kuna michanganyo. Pentekoste unayosali kuna michanganyo. Makanisa yote kuna michanganyo. Na ndio maana utakuta wakina dada wanaoimba soloisti, anapoimba mbele akicheza na kastepu, akicheza na kakwenda huku, akicheza na kakwenda huku, akigonga na mkaka, unasema nimemkuta kwa sababu yuko Moraviani. Huyo kumbe sio kondoo, amejificha kwenye kanisa. Kwaya kuu tusalimiane hewani. Kwaya kuu, kwaya kuu, wainjilisti wa habari wa maeneo hapa tusalimiane hewani. Vijana wa eneo hili tusalimiane hewani. Alalati wa eneo hili tusalimiane hewani. Msilingie kwaya mlizo nazo, tunalingia wokovu. Usilingie kitu ulicho nacho kanisani. Wewe tunalingia Yesu. Na ndio maana ukitembea unakuwa kifua mbele, unakuwa na ushindi. Kabla hujashinda unaona ushindi. Kwa sababu gani? Yesu wa Nazareti aliyepigwa msalabani kwa ajili yangu, akiishi ndani yangu, hata stepu zinakolea, hata nikienda hivi stepu zinakolea, hata nikicheza hivi stepu zinakolea, hata nikizunguka hivi Yesu anasema ni mtumishi wangu. Hata nikikaa hapa Yesu anasema ni mtumishi wangu. Hasa ni mtumishi kwa sababu unaimba kwaya. Hayo ndio ya watu wa Ninawi. Walikuwepo waliokuwa wanasali kama wewe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tumekuja Itete. Mungu ameona kuna shida Itete. Mungu ameona kuna shida Ifumbo. Na hivi mpo kwenye machimbo ndo hamshikiki. Hata tunapohubiri kuna watu wengine wanasema wamekosa kazi, ni sawa. Tumekosa kazi ni sawa. Kinywa chako kinasema tumekosa kazi ni sawa. Lakini sikia, tupo kwa ajili ya Jehova. Mbingu zimejua tuko Itete. Anga lijua kwamba tupo Itete. Hatujaja bure. Tumemleta huyu Yesu aliyetoa amri ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na aaminie ataokoka. Jamani, haleluya. Sikia dada yangu, umetoa mimba inatosha. Sijakosea. Dada yangu Waitete, umetoa mimba inatosha. Umezidi na waume za watu inatosha. Wenzio tumeshituka, tumeshituka. Baba yangu Waitete, umeroga imetosha. Hata ningekuuliza kutoka uanze kuroga, umejenga ghorofa kwa ajili ya damu za watu? Jibu hapana, bado unakaa kwenye nyasi.
Kuna chifu ni mmoja tu, huyo mwanadamu ndiye ataondoka. Yupo chifu ambaye ni Yesu, huyo ndiye wa kupiga magoti kwake. Biblia yangu inasema yule mfalme aliposikia habari za kwamba Yesu amemtuma Yona kwa ajili ya mji wa Ninawi, amemtuma Yona kwa ajili ya mji wa Itete, akaacha kiti chake, akaivua heshima yake, akaacha utukufu wake, akaacha kiti cha enzi cha ufalme wake katika dunia. Biblia inasema akayavua naye mavazi yake, akavaa mavazi ya magunia. Ni kwamba anasarenda, hakuna Mungu mwingine kama Bwana. Akasarenda yule mfalme, akasema hata mimi ninatoa agizo, watu wa Itete, hakuna kula, hakuna kunywa, wala watoto wenu, wala ng'ombe zenu, wala mbuzi zenu, wala kondoo wenu, wala kuku wenu, wala bata zenu, hakuna kunywa hata maji. Tufunge, tumwambie Bwana tusamehe. Mungu akasikia kilio chao, akawasamehe. Biblia yangu inasema akagairi, akagairi lile neno alilosema nitaiangamiza Ninawi, akagairi. Unaonaje mtu wa Itete Ifumbo? Tuombe nasi pamoja. Agairi adhabu iliyoko kwenye machimbo, agairi adhabu iliyo nayo kwenye ndoa, agairi adhabu iliyo nayo kwenye maisha yako. Umetenda mangapi mbele za Bwana? Moyo wako ni shahidi. Unajua umetenda dhambi ngapi? Hata hapa tunapoongea, ukitoka hapa unaenda kuzini. Hata hapa tukiondoka unaenda kuroga. Hata hapa tukiondoka unaenda kuminya watoto wa wenzio. Hata hapa tukiondoka unaenda kutoa mimba za wenzio. Sikia nikwambie, mfalme akasema tusinywe maji wala tusile, lazima tumwombe huyu Mungu wa Yona. Amekuja ni kwa neema, tuachane na dhambi. Walipoiacha ile dhambi, Mungu akagairi hasira. Amekuja Itete, amekuja Ifumbo, anahitaji kughairi adhabu aliyoiweka kwenye vizazi vyenu, anahitaji kughairi dhambi aliyoiweka kwenye mikono yenu. Shetani anasema Yona, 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 tumekusikia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ninakushangaa dada wa Itete, kutoka Jumapili tumefika hapa, kutoka Jumapili tunapiga kelele. Yona alipiga kelele kwenye mji wa Ninawi, nasi tumepiga kelele kwenye huu mji, lakini bado moyo wako ni mgumu. Ila wakisema kwaya, hakuna Mungu kama wewe. Hatujaja kuonyesha stepu za kwaya, tumemleta Yesu wa Nazareti, asiyebagua wanene, asiyechagua warefu, asiyechagua kisomo. Hata usiyesoma Yesu anakupenda, hata usiyesoma Yesu anakuhitaji na amekutambua kutokea mbali. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, Yesu amekuona, Yesu amekuona, Yesu amekuona. Isiwe bure kuweka mkutano, isiwe bure kuweka mkutano kwenu. Usihesabu mikutano iliyopita, usifananishe watumishi waliopita, usifananishe wahudumu waliopita. Neema ingalipo. Hebu sema Yesu, niko mahali hapa. Usiseme na mwaka jana walihubiri, na mwaka juzi walihubiri, na mwaka huu wamehubiri mwezi wa tatu. Iko neema, iko neema, na liko kusudi la Mungu. Ndio maana amefululiza kuleta mikutano. Anakuhitaji uliyebaki, anakuhitaji uliye bado kwenye uzinzi, anakuhitaji uliyebaki kwenye kubomoa ndoa za wenzio, anakuhitaji uliyebaki na masengenyo, anakuhitaji uliyekuwa mchawi. Wachawi tupungiane mikono. Wachawi, wachawi tusalimiane. Kwamba hawapo, kwamba hawapo wachawi, sijakosea. Wachawi tupungiane mikono. Aha, haijawahi kukoseka. Aha, tunawasalimu walavyani, tupungiane mikono. Aha, aha. Sikia nikwambie, wachawi hawawezi kunyosha mikono, ila wapo.